Karibu zaidi kwenu hapa Sabasaba. Kwa mfano siku ya leo kama mnavyoona hapa, mnaweza mkaona baadhi ya watu hawa ni mabosi wa EFM. Bwana, jitambulishe kidogo jina.
Mimi naitwa Dennis Busulwa Ssebo, mkurugenzi wa biashara wa EFM na TVE.
Okay.
Yeah.
Nimeona mmekuja kidogo kwenye banda la TCRA.
Ndio.
Nini kimewaleta hapa? Na najua mna banda lenu kubwa kabisa zuri pale.
Yeah, of course sisi ni official media partners wa TanTrade kwa maonyesho ya 48, lakini baba yake akiwa sehemu, hata kama ukujua kwamba utamkuta, labidi uende tu umsalimie. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kumsalimia baba yetu ambaye ni mlezi wetu TCRA na kumtaarifu kwamba na sisi tuko kwenye haya maonyesho na kumwambia kazi tuliyopewa, kwa sababu ubora wa kazi yetu unatokana na guidance nzuri tunayoipata kutoka TCRA. Kwa hiyo kama chombo kama TanTrade wameona ubora wetu, tukapewa hii nafasi ambayo ni kubwa sana ya kuwa mdhamini upande wa redio kwa hayo maonyesho, maana yake baba amefanya kazi nzuri ya kumlea huyu mtoto. Huyu mtoto amelelewa na maadili na kila kitu kizuri, mpaka jirani amemuona akaona nifanye kazi na huyu mtoto. Sasa utashindwaje kwenda kwa baba kumwambia baba, kuna kakazi nimepata na kushukuru kwa malezi yako?
Na labda kwa sababu umezungumzia kuhusu TCRA na nyinyi EFM, zaidi ya kwamba mna redio ya EFM, pia mna ile TVE.
Ndio.
Unaelezeaje mnavyoridhishwa na kazi nzuri ya TCRA katika udhibiti?
Unajua tena neno mimi nisingependa hata kusema udhibiti, ni kwenye kutulea. Hilo neno kulea sijaliongea kwa bahati mbaya, hapana. TCRA inafanya kazi nzuri, kwanza kutukumbusha kwamba jamani, njia ya kupita ndo hii. Kwa hiyo ukitoka tu barabarani anakurudisha na kwambia bana, njia ya kupita ndo hii. Hiyo sio kukudhibiti, hiyo ni kukuonyesha kwamba jamani, dunia inaelekea huku, basi tuelekee huku. Kwa hiyo TCRA inafanya kazi kubwa sana sana tena sana, kwa sababu vyombo ni vingi, watangazaji ni wengi. Tena mimi nawaonea huruma kwa sababu unajua industry yetu sometimes haiangalii hata elimu ya mtu, sometimes ni kipaji. Sasa ukichanganya kipaji, mtu alitoka street kama tunavyosema mara nyingi, uchanganye na wengine professionals au watu wote ukiwaweka kwenye chumba kimoja, yani ili ukae nao vizuri, hiyo ni kazi kubwa sana, kwa sababu kila mmoja.